Benjamin William Mkapa, niko na shabiki wa Simba na wa Azam. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Nyinyi ni marafiki sana eh?
Ndio.
Wewe Simba?
Ndio.
Huyu?
Azam.
Okay. Umeonaje performance ya shoga yako, timu yake imefanya vizuri?
Kusema za kweli ipo vizuri tofauti na mwaka jana na miaka iliyopita. Sema za kweli Simba sasa hivi mimi mwenyewe natetemeka.
Umeona timu imefanya vizuri robo finali? Maana baadhi ya mashabiki hawana furaha na matokeo leo ya Simba.
Hawana furaha kwa sababu walizani pengine labda ujue kocha wao bado hajajua vizuri na nili wachezaji wake. Alafu wachezaji wengi Simba wamesajili bado wageni. Kwa hiyo bado hawajajuana. Mimi naamini safari hii Simba wamesajili kikosi kizuri sana.
Okay.
Yani hivyo yani.
Unaionaje timu yako?
Iko vizuri.
Umependa kila kitu ambacho kimefanyika leo?
Ndio, nimependa. Yani Simba ya sasa ni tofauti tuseme ya mwaka jana. Hii ya mwaka huu iko vizuri, lakini tumpe tu muda kocha aweze kuimanage team vizuri kwa sababu wachezaji wengi bado ni wageni. Hivyo.
Mchezaji gani ambao Simba mpya amekuvutia sana?
Debra.
Nani?
Dibra.
Nani?
Dibra.
Debora Fernandez Mavambo.
Yeah.
Amekuvutia eh?
Mwingine ni Awesu.
Lakini Awesu hajacheza bado.
Alivyocheza kwenye Simba Day. Yeah.
Oh, Awesu na Mavambo Fernandez wamekuvutia sana.
Yaani sana sana sana.
Coastal Union leo waliwawini wapi mpaka mkafunga goli moja tu?
Nayo ilikuwa iko, yani tuseme nayo iko vizuri sana.
Wapo vizuri kwa Simba yani wakicheza vibaya waweza wakajikuta na wamezalilika. Kwa hiyo hivi yani.
Sawa, leo ni finali yenu Azam na Yanga saa 1 usiku. Vipi? Mnatoka?
Sema za ukweli. Yanga ukiwatazama so poa. Wewe mwenyewe unawaona.
Wewe timu yako unaionaje?
Lakini timu yangu pia ipo vizuri. Ukimwangalia nanili Idi Selemani Nado, wakina Sopu pia wapo vizuri jamani. Kwa hiyo timu yangu pia naikubali.
So leo Azam ajiandae kwa ngapi?
Azamu hamna kama tulivyowapiga Coast 5, Yanga tutawaonea huruma kidogo kama 3 hivi.